Ah, msitutafutie maneno yasiyokuwa na sababu. Aziz Ki kaondoka kule. Aka Mungu la mtume pia.
Hapo umefarijika mzee Saidi.
Hey, watoto nyinyi, kwani mbona mna
Kwa hiyo kwako Nehema, sasa hivi mtani unamhitaji muda wote.
Wala wewe, mimi si nilikwambia wewe mimi nawataka. Na bado wanameguka meguka pale, kabaki Dube, kabaki Chama.
Lakini kuna mwingine pale.
Nani?
Profesa.
Profesa nani?
Umjui profesa?
Mimi simjui profesa pale.
Ongeza, ndasikia mkataba wa miaka 2 tena.
Babu yule bwana wewe.
Kazeeka.
Ah, yule kaishazeeka. Pacome jana kaingia na lukaluka tu, mimi nimemuona mwenyewe. Huyo Chama ndio kabisa kapotea. Na mimi niliwaambia ni watu wa Simba nyinyi, yule anaenda kupotea. We hata ile mechi kama ile unaingia kipindi cha pili. Chama.
Sasa JKT unaichukulia.
Chama jina, Chama jina lile Chama.
Wewe lakini mzee Saidi, JKT unaiona sio timu kama vile ya kutishia.
Eh. Timu ya kawaida tu.
Kwenye ligi unakumbuka matokeo uliyopata?
Mimi nimemfunga nje ndani yule.
Goli ngapi ulipata?
Nimemfunga kule moja, huku nimemfunga moja.
Sasa kwa nini ukuongeza kama aliyokufanyia mtani jana?
Ah, niongeze vitu gani? Usimfunge mtu mpaka akakudharau.
Ipo kwenye viwango.
Ah, nani?
Na ndio maana hiyo JKT iko kwenye kiwango kizuri.
JKT.
Eh.
Kwanza ngoja nikwambie, mpira waliocheza JKT na Yanga na mpira waliocheza Simba na JKT tofauti kabisa.
Upi ulikuwa kwenye ubora?
Upi kwenye ubora wake upi? Simba ndio alikuwa kwenye ubora wake kwa sababu wametembeza viatu wale wale wamefungwa kwa kujikuta wao wanapiga buti mwanzo mwisho. Ndio kilichowaponza wale. Mbona kwa Yanga hawajacheza rafu? Mechi zote za Yanga hawajacheza rafu. Ile mechi ya siku ile KMC pale rafu, wakaenda wakafungwa goli.
Jana inaonekana hata Jemedari aliulizwa, inaonekana wachezaji wa JKT kuna kitu walikuwa wanawekeana kwenye miguu na kuchomeka chini. Kwa tetesi au kwa baadhi ya watu walivyojaribu kuzoom, inaonekana kuna vitu tofauti vilivyo.